Ombi. Haleluya. Wimbo wa tenzi nambari 26.
Haya, mwenye generator tayari naona umeme umerudi, karibu. Haya, baba wa bibi harusi, kuna mgeni wako anahitaji kuondoka na anahitaji akukabidhi zawadi. Kwa hiyo onekana maeneo haya hapa kwenye matangazo hapo ukabidhiwe zawadi yako. Karibu mwenyekiti.
Fundi mitambo nambari 26 kama iko hewani, kama ipo twende kapela. Yesu unipendaye kwako hakuna kimbilia, ni wewe, wewe utoshaye mwovu, mwovu akini ayafiche Baba ubavuni mwako maisha yangu, nifikishe mbinguni, niokoe, okoe moyo wangu, ngome, ngome nyingine sina na tena tegemea kwako, usinitupe Bwana, nipe, nipe neema yako, nina kuamani ya mwenye kuniwezesha shari wanikingia vitani, vitani wani tosha naku hakutaka mpaji vyote vyote napata kwako, ni waponi wapo muhitaji utanijazi onao angu wanyonge wanyonge wape nguvu, poza poza waugu, uongoze uongoze vipofu Bwana, Bwana umeniosha moyo moyo kwa damu yako, neema neema tosha yapatikana kwako, kwako Bwana naona kisima, kisima hicho cha uzima wangu, wangu moyoni, Baba bubu jikada. Basi tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, mfalme wa amani, muumba mbingu na nchi na vitu vyote vinavyoonekana visivyoonekana, mfalme Baba, tunasema ni asante kwa sababu ya uweza wako na ulinzi wako. Imekupendeza Bwana machoni pako siku ya leo Baba, tuhudhurie katikati ya mlango ya mtumishi na mjeuri wako Baba, kuja kushuhudia mfalme ajabu watoto wako, binti zako, wana wako Jehova Nile Baba, wakitimiza agizo ulilosema Mungu wa Isaka kwamba ni heri kuoa kuliko kukata tamaa. Baba, watoto wako wametimiza agizo hili. Mungu wangu, tazama umati wote tuliko mbele yako Jehova, tumekuja kushuhudia mfalme ajabu tendo hili. Baba, naomba ukasimame kama Mungu, ukatende kazi katikati ya ibada hii, mfalme wa mbingu na nchi. Baba, ukaonekane katikati ya utumishi wako wote Bwana tulioko mara hapa Jehova Nile. Baba, mtie nguvu mtumishi wako uliyemwandaa kwa ajili ya neno fupi, mfalme wa amani.
Ukasimame juu mtumishi wako mfalme ajabu, mshereheshaji wa sherehe hii Baba, ukampe hekima na maarifa. Baba yangu, katende miujiza kama jinsi upendavyo Jehova. Watumishi wako wametoka sehemu mbalimbali, wametoka mashariki, wametoka magharibi, mfalme ajabu, hata kusini, mfalme ajabu wangu, ukatende kama jinsi upendavyo Baba. Zawadi alizozileta mara hapa Baba, mfalme amani, ukabariki kama jinsi upendavyo mfalme. Wametoka katika kazi zao mbalimbali, lengo la dhumuni Mungu atie nguvu na maarifa mfalme ajabu. Baba, muonekanie binti yetu mfalme amani, ukamtia nguvu na maarifa, anakwenda kuanza maisha mapya. Baba, ukampa hekima mfalme mbingu na nchi, ukamjazia roho ya ujasiri Jehova, ili Mungu wangu akae mfalme ajabu akatende kama jinsi upendavyo. Baba, ndoa yao ikabarikiwe zaidi mfalme amani, ukafungua matumbo yao wakapate watoto Jehova nile. Baba, usiku na mchana ukatende kazi kama jinsi upendavyo. Ninaondoa mafarakano kwa jina la Yesu yakashindwe, bali amani yako ikatawale. Sina budi kusema ni asante, kwa sababu ni Mungu usiyeshindwa jambo lolote. Baba yangu, ukatende kazi kama jinsi upendavyo, kwa jina la Yesu naomba na kushukuru. Haleluya, haleluya. Jemedari, karibu kwa wimbo moja. Jemedari, karibu kwa wimbo moja.
Tunamsoma mtu mmoja aliyekuwa amepooza kwa miaka mingi, hajiwezi, amegharimiwa mali zake kwa matabibu wa dunia hii. Oh. Amegharimiwa mali zake kwa matabibu wa dunia hii. Oh.
Asione mabadiliko kila kukicha, hali yake ni ile ile, iliendelea kuwa mbaya. Asione mabadiliko kila kukicha, hali yake ni ile ile, iliendelea kuwa mbaya.
Baba, viziwi wasikia kwa jina la Baba, viwete watembea kwa jina la Dadi, vipofu wanaona kwa jina la Baba. Yesu ni yule yule, Yesu ni yule yule, tena ni yule yule.
Kwa muziki mama na yake yako. Mtoto anafurahia ndoa. Anaagana na wenzake leo. Wanapeana mikono na baraka. Anaiaga uvumilivu mwende. Anaiaga mtangazaji wa uvumilivu mwende. Anakuwa mtangazaji wa uvumilivu mwende leo. Anawaacha wana wa Nyamadani Bugorola. Striker anaondoka. Mama mwinjilisti Mwende anafurahia. Amepokea mchezaji. Mama mwinjilisti Mwende anafurahia kupokea mchezaji. Piga vigelegele. Haleluya. Oli abejesu baliya abarumwa alabigembe. Bwana sifiwe. Ndivyo tulivyo. Mkwelima umemuona mchezaji. Yego kamutorwa kataje kuimba rumuganya kutomuli. Okuja otwale kibaga kitema uko imbere. Lakini uje muzoezi uje kuimba amuna. Warula inambe kutenya mpira mlaba ngabemba mbalirira munda. Kimeondoka kiungo kwenye kwaya hii kimeenda Mwande. Mama, Mungu akubariki. Kalamu leo naye hapa ifanye kazi. Basi bila kupoteza muda nimuone mhudumu wetu. Mhudumu wetu uliandaliwa, karibu, karibu kwa neno. Karibu baba, karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba ni mwema kutupa kibali kuwemo katikati ya malango haya, tena kwa jambo lililo la kipekee, jambo la furaha ambalo kila mmoja wetu anapendezwa nalo. Haleluya. Nimepewa nafasi moja fupi tu ya kutoa neno, lakini neno letu linakwenda kutuelekeza kwenye habari tunayoiendea. Sitazungumzia sana habari ya ndoa. Ninataka kama wanadamu tuishi katika hali ipi? Haleluya.
Wakorinto wa pili 9 mstari wa 8.
Soma.
Na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi,
Na Mungu aweza kutujaza kila neema kwa wingi,
ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna
ili sisi tukiwa na riziki za kila namna siku zote tupate kuzidi sana, ili Mungu aweze kutujaza neema kila siku na kuzidi kwa kila jambo.
siku zote mpate kuzidi sana katika kila tendo jema.
Anataka tuishi vizuri, lakini zaidi sana anatusihi tuwe wakarimu.
Mstari wa 9. Kama ilivyoandikwa,
Amina.
ametapanya amewapa maskini,
Ametapanya, amewapa masikini.
haki yake.
Hebu rudi kwenye mstari wa 6.
Mstari wa 6.
Haleluya.
6 inasema,
Amina.
lakini anasema
Lakini anasema neno hili,
neno hili, apandaye haba atavuna haba,
apandaye haba atavuna haba,
apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu.
apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Ni jambo tunalokwenda kuliendea sasa. Kama ndugu yetu mpendwa wetu aliyetualika, nafikiri kutualika na kujaa ndani ya mji huu, na yeye alikuwa anapanda anasia mbegu zake. Sasa kulingana na kuwa yeye alikuwa akipanda na kusia mbegu zake zilizo njema, sasa nasi inatupasa sasa tuweze kufanya kama yeye alivyokuwa akipanda. Twende.
Mstari wa 7.
Amina.
Kila mtu atendaye kama ilivyo kusudi la moyo wake,
Kila mmoja wetu atende kama lilivyo kusudi la moyo wake, si kwa huzuni wala si kwa kulazimishwa.
si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu mpenda yeye atoaye kwa moyo
Mungu umpenda yeye atoae kwa moyo mkunjufu. Tendo tunalokwenda kuliendea ni tendo la utoaji. Tunakwenda kutoa sasa zawadi zetu mbele ya mtumishi mwenzetu ambaye ametualika. Tumealikwa na bi harusi, tumealikwa na baba ambaye ni baba wa bi harusi, ili kusudi tule na kunywa, lakini baadaye tuweze kutoa chochote, lakini kwa moyo wa kupenda, moyo wa hiari, si kwa kulazimishwa wala si kwa huzuni. Tunakwenda kutoa kila mmoja kwa jinsi alivyokwenda kujaliwa. Maana umetoka nyumbani umepanga. Wapo wengi ambao watasema kwamba harusi imekuwa ni ya Kikristo, mimi sikucheza vizuri, nitarudi na zawadi zangu. Ukuwa umepanga hivyo, ila wewe ulikuja tu kuona. Lakini wale ambao kwa mioyo yao ya hiari Mungu amewafunulia kwamba wanapokuja katikati ya malango haya, lengo na makusudi ni kumzawadia bi harusi, watatoa tena, sio kwa huzuni. Haleluya! Kwa hiyo ndilo jambo tunalokwenda kuliendea, jambo la utoaji. Tunakwenda kutoa zawadi zetu kama jinsi Mungu alivyokwenda kutuasa. Haleluya! Asante mwenyekiti.
Bwana asifiwe. Tumesikia? Basi tuombe kumkabidhi ndugu yetu mikononi mwa Mungu. Kazi anayokwenda kuifanya ni ngumu. Tuombe. Ushukuriwe Mungu wetu na Baba yetu. Baba yangu, tazama neno hili lililopita mbele yetu Baba, likafanyike baraka kwa kila mmoja mmoja, mfalme amani, bali mfalme ajabu, kila mmoja apokee kama jinsi alivyo mfalme ajabu fundishwa. Sina budi kusema ni asante, kwa sababu ni Mungu usiyeshindwa jambo lolote. Kwa jina la Yesu naomba na kushukuru. Karibu baba, karibu sana, uendelee na utaratibu mwingine. Mungu akubariki.
Asante. Naona watu kama hawaamini bado. Wamezoea ile miziki ya kidunia. Sisi tulishaanza kujifunza kucheza mziki wa mbinguni. Kwa sababu kila siku tutakuwa tunazunguka kule mbinguni tunachezea Mungu. Kwa hiyo wewe kama hutaki kuanza kujifunza itakula kwako. Ukifika kule unaona tunacheza mziki wa Yesu, wewe unasubiri wa duniani haupo, unatushangaa sisi tunakula mema ya mbinguni. Hapo mpo? Hapo mpo? Basi mziki ni huu wa Yesu. Hebu wagusie fundi mitambo ausikie vizuri. Karibuni sasa. Hebu nione walioko tayari hata kama ni mbinguni kucheza watacheza. Wako wapi? Hebu karibuni. Hebu tuone studio. Haya, asante, asante. Mmeona muziki wetu wa Yesu hauna kanuni ya kuanza kujipanga unachezaje. Yaani unaponyanyuka Kristo anakuonyesha unacheza hivi. Hapo mpo? Haya, tutacheza tu kwa sababu kabla kenyewe naona watu zawadi wana nyingi, ila niombe uvumilivu, hata kama ni saa 4 za usiku tupo, maana mchungaji anasema ngoja nipita hapa mimi. Haya basi, matroni wa keki kulingana na muda, matroni wa keki changamka, mlete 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 studio, mlete. Cheza dada. Vigelegele kwake matroni wetu. Asante sana. Wewe tulia. Yaani unapokuwa na Yesu unacheza alafu malaika wanakuzunguka wakati huo. Hapo mpo? Hebu waonyeshe tena waone, waonyeshe tena waone. Unaona? Haya, mwenyekiti wa ibada amesema mchezaji huyo ni mchezaji huru. Mchezaji huyo ni mchezaji huru. Unahitaji kufunga mkataba, njoo ufunge mkataba. Sio ule wa kiwizi, hapana. Ni kama ule wa Shabalala kwenda Yanga, mchezaji huru. Basi mama kwa yangu, Sikakusambulile vilato byani vikakota. Make mimi ni mhudumu wa kote kote. Kesho kuna watu wengine wanahitaji huduma, lakini hata bwana harusi anahitaji huduma yangu siku ya tarehe 9 kwao. Kwa hiyo naomba usije ukachafua kiatu changu nikaenda kule kwa bwana harusi kiatu kimechafuka. Matron, uko vizuri? Usisimame hapo, sio mahala pako. Namna hiyo, uko vizuri. Namna hiyo, kunjua tu. Haya, asante. Bibi harusi, tafadhali sana usimame pamoja na mabesti wako kwa ajili ya zoezi la keki. Studio naomba walete. Sogea kwenye meza ya keki. Asante, asante, asante. Hivi baba yupo eh? Baba, naomba usimame kidogo. Mwenyekiti wa sherehe alisema tunaanza kufungua kipindi, baba tumuone na mama. Mama yuko wapi? Mchungaji, jana nilikuwa na sherehe cha muda ambayo wanandoa walikuwa wanaadhimisha jubilei ya miaka 35. Wameenda kurenew mkataba wao kwa Mungu na kualika watu. Niliendesha sherehe hiyo jana. Kwa hiyo ndio maana nasema anapokaa baba, mama lazima awe karibu ili watoto waige mfano ule. Sijui ndio maana yake, si ndio? Mama, kiti hichi hapa. Naomba nikupe kitu ukae na mume wako hapo, muangalie kinachoendelea. Hapo namna hiyo. Jiru akasutika nuwa majaka lagirisha mwazasi. Sasa mchungaji, kabla sijaanza sherehe hii, Mungu huwa anakuwa na makusudi. Mimi nilichukua mke wangu wala sikupita kanisani, lakini nikawa muumini mzuri. Siku niliyoamua kwenda kufunga ndoa na mke wangu, ndiyo siku mwinjilisti huyu naye alifunga ndoa na mke wake. Mnaona hicho kitu? Siku hii wao wako Rasti Church, mimi niko Roman Catholic. Muda huo huo tukagawana wapendwa walioko hapa leo, akaniambia njoo hapa uendeshe hii sherehe. Basi kulingana na muda, naomba bibi harusi sogea kwenye meza ya keki. Samson Rugela, onana na Cleophas. Haya. Matroni, naomba umkabidhi kisu bibi harusi wetu. Naomba umtolee ile karatasi namna hiyo. Sioni vifaa vingine kwenye meza, siwezi kumruhusu kukata keki. Sioni vifaa vingine. Unajua mimi sibahatishi. Yaani hivi vitu ni, yaani mimi kwenye MC ni professional. Studio twende wakati nasubiri vifaa vingine. Asante, bado havijatosha vifaa bado. Twende studio, bado havitoshi. Sioni vitu hapo. Asante, asante dada, ubarikiwe sana. Aya matroni, kaa pembeni hivi, kuna watu wanachukua picha. Sasa unamkinga bibi harusi wakati anakwenda kukata nini? Keki yake. Sogea karibu bibi harusi. Aya. Naomba unyanyue juu mkono wako kabisa. Sasa kwenye ndoa kuna vitu viwili. Mai mpungujishe wakakele lako. Kwenye ndoa kuna vitu viwili. Kile kitabu cha Mithali huwa kinasema vizuri. Mwanamke mwenye hekima huijenga nyumba yake kwa mikono yake, bali mpumbavu huibomoa pia kwa mikono yake. Sasa kesho utakapokuwa umeingia kwenye maisha ya ndoa, utachagua kubomoa au kujenga. Kama utajenga, shusha kisu taratibu.
Kwamba Mungu wakati huo ukiomba Mungu akusaidie. Mungu nisaidie niishi vema kwenye ndoa yangu mpaka pale utakapoamua kututoa katika dunia hii. Shusha taratibu tu, alafu unaonyesha ishara ya kukata keki. Taratibu tu, watu wanakushuhudia. Tendo hili unaangalia hii siku ni ya kwako. Siku nyingine utakayopata watu wa kukushuhudia ni wakati umelala. Watu wanakuimbia nyimbo za buriani. Lakini leo ni siku ya kuimbia nyimbo za furaha. Taratibu tu, usiwe na haraka, shuka tu. Yaani wakati huo maandiko yanasema ukiwa ndani ya chumba chako ni namna gani unampendezesha mume wako. Ndiyo kazi ya mwanamke tu hiyo ndani ya nyumba. Namna hiyo. Namna hiyo. Vigelegele kwa bibi harusi. Tulia. Huwa anapata shida mchungaji, mara nyingine ukienda kwa bibi harusi hata kukata keki hajui. Yaani yeye anajua anakata lote. Hata ukimuelekeza akikata hivi hajui kukata vi. Si umeona bibi harusi eh? Katengeneza yeye, kapiga wa, kapiga vi. Haya, matroni, kazi kwako. Studio twende. Changamka matroni. Hapana, hapana, hapana. Usimharibie bibi harusi pozi lake. Hapana. Hapana, unaiona ile vi bibi harusi aliyoikata? Hiyo ndiyo unayoitoa kwa ajili ya yeye kuonja keki ya sherehe yake. Vi yake usikate hivyo. Wakati wa kukata hivyo nitakuelekeza. Rudi huku. Kuna vi kaikata bibi harusi hapo. Hiyo vi ndio itoe tu. Toe tu yeye ile vi. Ona tu. Hapana, usishike. Chukua kisu hicho hicho kitakuelekeza tu. Hebu naomba uache, naomba namna hiyo. Haya, chukua ile bakuli ile sasa. Hivi vitu ni vitu vya bala mtatoga ndongo. Haya, chukua kisu hicho hicho. Chukua hicho kisu. Angalia ile vi. Ukiweka hivi kisu inatoka yenyewe. Hapo hapo itatoka tu yenyewe. Ishakatwa hiyo. Pitisha tu bibi harusi alivyokata pale. Peleka tu, peleka tu. Si unaiona? Inakuja yenyewe tu, wala ulazimishi. Si umeona eh? Namna hiyo, si unaona keki inavyobaki? Ndivyo keki inakatwa hivyo. Twende studio. Katakata sasa vipande pande vidogo vidogo. DJ, jamani, hata msiojua mjifunze kupitia leo. Kwa sababu kuna abandia bagaya noroka musira wata kumenya tikambira yake kajaki.